Nani kakwambia uchukue gita ukapiga hiyo nyimbo?
Amna mzee wangu, mimi niliona tu nilitumie kidogo, lakini kama nitakuwa nimekosea naweza kurudisha ndani.
Hey, lipeleke ndani. Ondoke, lipeleke. Usimtie majonzi saizi mimi. Enda! Inauma sana. Amenikumbusha mbali sana. Amenikumbusha watoto wangu, mke wangu. Naumia moyoni, naumia sana moyoni. Huu mwimbo unanikumbusha mke wangu na watoto wangu wawili. Umepoteza maisha. Mungu akinge na adhabu ya kaburi.
Kwanza tangulize samahani kwa yote nishawahi kuyafanya. Unajua kila kitu nilichokuwa nakifanya sio kama nilikuwa napenda. Ni hisia zangu tu na mapenzi yangu kwako. Nimekaa chini nimefikiria, nimeona wote nilikuwa nafanya ni utoto. Na mapenzi tu yalikuwa yananiendesha. Ila nimeshagundua kuwa moyo wako, akili yako, hisia zako zote zipo kwa Kevi. Na mimi hata kama nikijaribu kuforce, na force tu maji kupanda mlima na kitu ambacho kisichowezekana. Sikupenda. Mimi na tunakaa nyumba moja, chumba hichi na hichi, muda mwingine tunapita tunashindwa kusalimiana. Sherehe. Kwa hiyo nimekaa chini nimefikiria, nimeona tu nije kukwambia tubaki kuwa marafiki. Kwa sasa sitokusumbua tena. Naomba sana Nasra hivyo.
Unachokiongea unamaanisha?
Na ndio maana nimekuita hapa.
Nafurahi sana Kunambi. Nafurahi kwa kutambua hisia zangu.
Kevin. Kevin. Kevin.
Naam boss.
Nakuita, njoo. Hebu kaa.
Naam mzee wangu.
Story kubwa sana. Maisha yangu mimi nimelelewa katika kituo cha yatima. Nimekaa pale kwa muda mrefu tu, lakini akatokea mfadhili. Akanifadhili kwenda kusoma Ulaya. Basi nikaenda nikasoma Ulaya, nikafaulu, nikapata degree. Na bahati nzuri kule kule Uingereza nikapata mke wa kizungu. Tukafunga ndoa. Lakini nikamwambia mke wangu, mimi siwezi kuishi huku, nataka nikaishi Tanzania kwa sababu watu wengi wananitegemea kule. Basi sababu mke wangu ananipenda, akakubali kuja kuishi huku Tanzania. Tukakaa, tukaishi, tukaenjoy, tukafurahi. Tukapata bahati ya kupata watoto wao wawili, mwanamke na mwanamume. Huyo mwanamume kafanana kama wewe hivi.
Nafurahi kwa maamuzi ambayo umeyafanya. Mimi nikwambie tu, nimekubali ombi lako na nikuahidi nitakuwa rafiki bora kwako. Sidhani kama utajutia kuwa na rafiki kama mimi.
Nasra, nikwambie tu kitu kimoja kuwa kwa sasa sitarudia kila kitu nilichokifanya nyuma. Nataka tuishi kwa amani, tupendane kama majirani.
Usijali Kunambi, ondoa shaka.
Ila nikwambie kitu kimoja. Kwa nini usiku wa leo tusitoke tukaenda sehemu tukanywa, tukala ili kufurahia urafiki wetu mpya? Unaonaje jambo hilo?
Wazo lako ni zuri. Na pia asante kwa mwaliko wako. Lakini kwa binafsi yangu leo nilikuwa sijisikii kabisa kutoka.
Nasra, ni kwa ajili ya urafiki tu, usifikirie vibaya.
Sawa Kunambi. Sio, najua sio kwa nia mbaya, ila mimi leo sijisikii kabisa kutoka. Labda tufanye kwa wakati mwingine.
Lakini akijaribika kitu, unaonaje nikaenda kununua vinywaji afu tukaja kusherehekea hapa nyumbani?
Wazo zuri. Basi fanya hivyo.
Sasa nikikuona wewe namuona kama mwanangu. Nilivyoona ile gita unalipiga pale, ukaliangalia na kulipiga, basi ikanifanya kuniumiza kwenye moyo wangu. Hali yote unaiona mpaka nimepata ugonjwa kama huu unavyoona. Ndio maana kuwa mkali, natukana ovyo na kusema. Naomba nivumilie sana, kwa sababu kutokana na maumivu ndani ya moyo wangu naikumbuka familia yangu.
Pole sana mzee wangu. Kwani ni kitu gani ambacho kimekufanya mpaka sasa umebaki mwenyewe na wakati ulikuwa na familia?
Inauma sana. Ndani ya moyo inaniuma. Ndio maana nikapata haya maradhi kwa sababu ya familia yangu. Kila mwaka sisi tunakwenda likizo Ulaya, tunakaa tunaishi, alafu tunarudi hapa Tanzania kama kawaida yetu. Sasa kipindi mimi naumwa na biashara zimekuwa nyingi, hatuwezi tukaondoka wote kwenda kule Ulaya. Nikamwambia mke wangu na watoto, basi nyinyi nendeni, mimi nitabaki hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania, ili nisimamie biashara na pia nicheki afya yangu ilivyo. Kila nikimwambia mke wangu anakataa, anakataa kabisa mke wangu. Nikambembeleza, nikambembeleza, siku amekubali, lakini ameondoka kwa unyonge sana. Kumbe ndo anakwenda kusababishia kifo chake maskini, pamoja na watoto wangu. Inauma sana Patrick, Kevin, inauma sana kwa kweli. Basi akapanda ndege, bahati mbaya ndege ikapata accident, ikaungua. Mke wangu na watoto wangu wamefariki. Inauma sana. Hiyo ndio mwisho wa stori yangu.
Geruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze
Ehe, hebu niambie ni kipi kilichojiri huko?
Oa mwanangu wewe noma. Sidhani kama mpango wako wote unaweza kukwama. Mimi nimemfuata pale Nasra, nimekaa naye. Nikaanza kwanza kufanya kujibebisha, kwanza kumwambia bwana Nasra hivi na hivi hivi na hivi, mimi hapa nataka tuwe marafiki.
Aha.
Nikaona mtoto kajaa, kaanza kutabasamu. Kila kitu kimeenda sawa mshikaji wangu.
Kunambi, mimi nilishakwambia toka mwanzo. Hakuna mpango wote ambao mimi naweza kuweka akili yangu afu mpango ukafeli.
Mimi nakukubali ndugu yangu. Kweli yani katika mipango yote ambayo tushawahi kupanga mimi na wewe, hakuna hata mpango mmoja ule kukwama. Lakini kasoro mpango huu mmoja kwa Jafari, ndio mpango wako ulikwama.
Babu, mimi ni Mr. Mipango. Ukisikia mipango, nimelala kwenye hichi kichwa.
Okay, anyway, tuachane na hayo. Unajua kitu ambacho bado kipo kwenye akili yangu kuhusu hiyo dawa ya usingizi ya kumwekea Nasra mpaka alale.
Ah, kiukweli hata wakati mimi nakupa mpango, yani sikufikiria kabisa hizo dawa tunazipatia wapi.
Ah, ona sasa mwanangu. Yaani wewe hapo unanipa mpango kama huo, afu hujui dawa tunazitolea wapi? Hivi kwa mfano nikaenda nikachukua vinywaji nikamgana Nasra, sasa nachezea hela yangu tu mwanangu.
Okay, nisikilize. Nishakwambia toka mwanzo mimi ni Mr. Mipango. Sawa? Unajua mipango yetu mingi sana tulimshirikisha Loveness. Loveness ni mtoto mjini, hakuna mpango wote ambao unaweza akashindwa.
Wasikia nikwambie mshikaji wangu. Nadhani umemuelewa Loveness. Toka mwanzo alinichoma kwa Kevi. Ushaelewa Nasra akanaona mimi yaushe, Kevi akanaona mimi yaushe, hapo chakula hela yangu. Ushaelewa sharti tena. Tena mpango huu nataka tumshirikishe yeye. Uone kama uboya au miausho mwanangu. Uone kama tunajichoma wenyewe.
Sasa Kunambi, hakuna mtu yoyote mwingine kumtegemea zaidi ya huyo. Ila kama unaona mpango wangu hauna maana, fanya unavyojua wewe.
Ndugu yangu, sio kitu kidogo tu hivi mwanangu nakasirika. Mimi nilikuwa nakutania bwana. Hebu niambie tunafanyaje sasa?
Tumfuate Loveness tukamwambie. Yule ni mtoto wa mjini. Anaweza katuambia hizo dawa zinapatikania wapi.
Sawa, twende.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje? Mnanionaje? Yaani kila takataka zenu mkienda kufanya huko solution ni Loveness. Sasa hivi sitaki mnishirikishe kwenye upuuzi wenu wowote. Sitaki kushirikiana nanyi kwa chochote. Tena mnikome.
Mimi nadhani Loveness, ukiweza kutimizia hili hapa jambo, hatakusumbua tena. Ni mara ya mwisho. Loveness wewe ni mtoto wa mjini bwana. Najua kila kitu unakielewa. Acha basi kutukatisha tamaa.
Nimesema sitaki. Hivi niongee Kimakonde au niongee Kinyamwezi? Sitaki jamani.
Loveness, kwani tatizo liko wapi hapo kwa mfano labda?
Kweli najua kipindi cha nyuma tulikosana, ulitukwaza tukakukwaza pia, lakini sisi tumeamua kufix kila kitu, tumesahau. Tunahitaji msaada, tusaidie.
Najua nilikukosea, najua ulinikosea. Tujaribu kuyafuta yale yote yaliyotokea nyuma. Tuanze mapya, tusifukue makaburi bwana rafiki yangu. Tambua mimi ni binadamu na wewe ni binadamu. Hakuna binadamu yote aliyokamilika. Mimi nina mapungufu yangu na una mapungufu yako. Basi tujaribu kubebana katika yale mapungufu yetu.
Hivi mnaijua kesi ya kumwekea mtu madawa ya kulevya? Mnataka maisha yangu yakaishia gerezani? Naombeni mnikome.
Nikuahidi kitu kimoja. Mimi nitakulinda. Na kazi hiyo uende kuifanya, naenda kuifanya mimi. Wewe kazi yako moja tu kunipeleka sehemu unapouza na chukua naenda kufanya kazi mimi mwenyewe. Tatizo liko wapi sasa?
Sawa. Ila huu ndio utakuwa msaada wangu wa mwisho kwenu.
Kama ukubali kutusaidia.
Pesa kwanza.
Yaani kazi tunaenda kuifanya sisi unataka pesa. Kuna muda mwingine unataka kufanya ubinadamu bwana.
Kunambi, usijisaulishe. Kwa Loveness hakuna kitu kinatoka bure. Yaani kuniangalia tu ni pesa. Hamna hela, sina cha kuwasaidia.
Okay, bei gani?
50,000.
50,000?
Unasoma unaandika?
Mwanangu 50,000 kubwa kinoma. Ni kazi tuifanye sisi yetu tugee wewe. Oya, udemu mjuaji tuondoke.
Hebu Kunambi tulia, acha mapepe mwanangu, sawa? Sisi tumekuja hapa tuna shida. Kwa hiyo tusimsikiliza huyu, sisi tutamsikilizana tena mwingine.
Hata kama shida mshikaji wangu sio 50,000 mshikaji wangu. Kazi ndio kufanya sisi tumpe 50,000.
Sawa Sawa, nimekuelewa.
hiyo.
Inabidi tumsikilize aweze kutuelekeza dawa zinapatikana wapi. Ukiona papara hivyo tutasaidiwaje?
Bila 50,000 sitoi msaada wa aina yoyote.
Fresh basi. Ndaogea hiyo pesa.
Fresh.
Ikiwa ni mimi hapa K Master Kidile. Kwanza nauliza humu ndani eti mke nani? Kwanza mnauliza humu ndani kwanza mume nani? Kwanza mnauliza humu ndani kwanza mke nani?
Yani.
Kwanza mnauliza humu ndani kwanza mume nani? Najuta kupenda, najuta kuoa. Najuta kupenda, najuta kuoa mimi. Kwanza najuta kupenda, najuta kuoa mimi. Najuta kupenda, najuta kuoa mimi.
Bebe.
Mchichana nunulishwa vyombo minaoteshwa, mwanamke amelala ndani, kazi yake mikunitesa. Mchichana nunulishwa vyombo minaoteshwa, mwanamke amelala ndani, kazi yake mikunitesa. Nikikosa kidogo na mwiko ananipiga mimi, nikiuliza swali na nguo mimi nafulishwa. Nauliza humu ndani eti mke nani?
Tufurahi. Achana na watu wale mafaya, achana na Kevi mjinga, mpoje mpoje mchele leo.
Kwanza mnauliza humu ndani kwanza mume nani? Kwanza mnauliza humu ndani kwanza mke nani?
Unajua nakubali sana mwanangu.
Kwanza mnauliza humu ndani kwanza mume nani?
Nakubali sana mwanangu.
Yaani unasikia baby? Yaani mimi nakubali yako.
Najuta kupenda, najuta kuoa mimi.
Kama hivi. Yaani mimi na enjoy yani.
Najuta kupenda, najuta kuoa mimi.
Kwa hiyo mimi na enjoy.
Kwanza najuta kupenda,
Pombe.
Leta pombe, leta pombe mwanangu.
najuta kuoa mimi.
Pombe, leta pombe
Nauendea.
Najuta kupenda, najuta kuoa mimi.
mwanangu.
Mchichana nunulishwa vyombo minaoteshwa, mwanamke amelala ndani, kazi yake mikunitesa.
Ile ndogo haikutoshi. Huu ni mapombe. Yamekuzidia.
Mchichana nunulishwa vyombo minaoteshwa, mwanamke amelala ndani, kazi yake mikunitesa.
Ah, pombe.
Nikikosa kidogo na mwiko ananipiga mimi, nikiuliza swali na nguo minafulishwa.
Fua, fua, fua sasa, fua, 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 fua shati, fua, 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 fua kijola, fua.
Mambo vipi? Leo tumekuletea application yetu ya Swahili Max inayopatikana Play Store bure kabisa. Ukiwa na application hii utapata series mbalimbali, movie pamoja na simulizi za kusisimua. Unasubiri nini sasa? Ingia Play Store, andika Swahili Max kisha download. Wewe ni familia yetu, tuna kila sababu ya kukupa kilicho bora.
Kuna watu wengine wengi sana ambao wanateseka katika dunia hii kwa sababu ya kukosa maarifa. Mfano, watu wengi sana wamekuwa wakifanya kazi kwenye majumba ya watu ama kwenye makampuni, wameajiliwa, lakini bila kujua kwamba wakati wa kupewa ile pesa ama wakati wa kulipwa ile pesa, basi unapopewa ile pesa tu, basi yule mtu anakuwa ameinuiza, yani mfano anakuwa na maagano nayo kwamba mimi nawapa pesa hawa wafanyakazi wangu, lakini wasiende kufanya maendeleo, wasiende kufanikiwa nayo, ili tu wabaki kuwa watumwa wangu. Kwa sababu watu wengi sana katika dunia hii ya leo, nilishasema, yani keki ya mafanikio ya dunia ni ndogo sana, na ili uweze kupata kingi ni lazima umnyang'anye mwingine. Kwa hiyo watu wengi sana wamekuwa katika hiyo zahama kwamba anakuwa anafanya kazi, labda anapopewa mshahara wake, mfano yupo ugaibuni, anapotaka kurudi kwao, basi anaweza akatoka na ile pesa akafika nayo huko kwetu nyumbani, lakini akifika tu anakuta mipango yake aliyoipanga, mfano alipanga atajenga au alipanga ataanzisha biashara, akifika anaanza kuugua ama tu anapata matatizo ambayo pesa hiyo haiwezi kufanya jambo lolote. Na wengine kabisa wanapata pesa nyingi wanapokuwa wametoka sehemu za ajira zao, wanafika huku wanaugua ama wanapata ajali wanakufa. Hili tatizo linasumbua watu wengi sana. Mimi tu leo nataka nikueleze kwamba tatizo hili ni lipo katika sehemu zote. Huku kwetu Afrika unaweza ukafanya sehemu kazi hata miaka 20. Ni kuna watu nimewaona watu wanafanya kazi miaka karibu 20 au miaka zaidi ya 20, lakini huyo mtu hana maendeleo yoyote nyumbani, kwa sababu ile pesa anapoichukua inakuwa imenuizwa, huyo mtu asiweze kufanya nayo maendeleo. Sasa wewe kama ni mwajiliwa au unatarajia kuondoka mahali utoke na pesa yako, ni vizuri ukawasiliana na mimi nikakupa maarifa, ili na wewe usiingie kwenye mtego wa kulipwa pesa ambayo hutafanya nayo kitu chochote. Mwisho wa siku tena uende kuomba kile kile kibarua ambacho ulisema kwamba sasa naenda kupumzika, sitarudia tena katika zahama ya kibarua hiki, nikafanye maendeleo yangu. Kwa hiyo wewe ambaye una tatizo kama hilo, wasiliana na mimi, nitaweza kukusaidia.
Kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu, kesho, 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 kesho yangu. Ndege ruka uende kijijini hadi kwa mama, kamweleze bado napambana, kamweleze daku gumu sana, bado natafuta kilicholeta, bado sijapata. Mbele yangu naona ukuta, mbele yangu naona ukuta. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, maisha yana likizo, kila siku ni maumivu. Kesho, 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 kesho yangu. Kesho, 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 kesho yangu. Shida, matatizo hutufunza uvumilivu, Maisha yana likizo, kila siku ni maumivu, shida, matatizo, hutufunza uvumilivu. Maisha yana likizo.